Hello, naitwa Leila, unaangalia PTV Tanzania. Usisahau kulike, kucomment pamoja na kusubscribe.
Enjoy.
Umemshauri Diamond Platnumz amebadilisha nywele.
Style alionayo ile ni ya pili. Ya kwanza nilimwambia weka kama za kwangu hapo. We kuwa kama Mr. Pimbi, akacheka sana.
Diamond.
Akacheka sana, alikuwa na kinywaji pembeni. Style alionayo ile ni ya pili. Ya kwanza nilimwambia weka kama za kwangu hapo. We kuwa kama Mr. Pimbi, akacheka sana.
Diamond.
Akacheka sana, alikuwa na kinywaji pembeni, kile kinywaji chake. Cheka sana. Nikamwambia weka kama Mr. Pimbi, akaniambia tatizo huo muonekano yule bwana mdogo ameshawahi kuwa nao, kwa hiyo mimi siwezi kuweka, nitakuwa nafanana na Harmonize. Nikamwambia fresh, basi ngoja nikupe muonekano mpya. Ndio nikachora ule mchoro nini vizuri. Sasa nilikuwa niko mbali, ndio maana nikachora chap ta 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 ta. Mungu amenibariki pia kipaji cha kuchora, so nilichora chap chap ile hair cutting, nikampiga picha nikamtumia. Yeah.
Kwa hiyo ulimwambia Diamond aweke style ya nywele kama za kwako, akasema bwana, hizo style Harmonize alishawahi kuwa nazo.
Akacheka akasema Harmonize ameshawahi kuwa nazo hizo bwana, mimi siwezi kuweka, taonekana na mgeza. Nikamwambia hiyo kweli mwanangu, point. Basi usiogope, hapa mimi kwangu ni kisima. Nikakaa nikafikiri, nikavuta maktaba yangu, ndo nikapata ule mchoro, nikachora, nikampiga picha, nikaipiga picha ile style, nikamtumia, akaifanyia kazi. As you can see saizi ana muonekano bomba konki. Amekuwa na muonekano wa tofauti kabisa, amekuwa na mvuto. Kwa hiyo nikamwambia unaenda kwa Mzee Nyange rasmi sasa, badilisha muonekano wako, nenda kwa baba yako ukiwa tayari una new looking, una muonekano mpya. Ina maana zile nywele ambazo zilikuwa katika mlumbano wa nyuma umetoa. Ina maana kama kulikuwa kuna nuksi, kama kulikuwa kuna mabalaa, kama kulikuwa kuna jambo baya, umeacha kule, umeenda na muonekano mpya. So namshukuru Mungu, kama unavyomuona mitandaoni sasa hivi ameposti, ana muonekano mpya na anatarajia kwenda Ethiopia kwenda kufanya show. Umeelewa, Addis Ababa. So atakuwa na muonekano mpya, na nikamwambia unavyoenda kwenye show pia lazima uone muonekano mpya. Sasa hivi umetrend sana kwenye mitandao, umetrend na hizo nywele. Watu wengi sana wamezitazama hizo nywele zako. Sasa hizi nenda kafanye show ukiwa na muonekano mpya ili uwe mpya. Unajua unapobadilika msanii pia muonekano ule unakuta watu wanatamani kukuona. Lakini unapokuwa na muonekano ule ule, hamu ya watu kukuona inapungua.
Wanakuwa wamekuzoea.
Wamekuzoea. Ndio maana wewe ukiwa na mke nyumbani kwako, akiwa hapa kiwanja hapa kishedo, havai nguo mpya, anavaa milembe milembe tu, utamchoka. Lazima utamchoka. Hata akikwambia mume wangu naenda sokoni, yani huna hata kumuuliza unarudi saa ngapi, na akichelewa umuulize kwa nini umechelewa. Lakini mke akitoka pale amevaa vizuri, amenakshi vizuri, shedo, wanja, poda nini, nywele zimeenda vizuri saluni nini, kaenda sokoni, kila dakika unaangalia sasa katumia muda gani kwenda sokoni. Umeelewa? Kwa ile pale inakufanya uwe na hamu. Ndio kitu ambacho kinachotakiwa kwa msanii. Unapokuwa na muonekano tofauti tofauti mpya, inafanya watazamaji na wapenzi wako na wafuatiliaji wa burudani kukuona we mpya. Hali ya kukuona we mpya, tayari unafanikiwa katika kile unachoenda kukifanya. Kwa ndio ndicho kitu ambacho nilichomwambia Nasibu.
Ulimwambia Nasibu asiwe na muonekano kama wa Harmonize, Rayvanny, si Mbosso.
Sasa ule muonekano haya nani kasuka huyu Harmonize, na wewe brother baba yake makini baba yake kimziki, na wewe baba unasuka. Yule kakuiga, we toka huku bwana mdogo alipokuiga, njoo na muonekano mpya. Kama unavyoona, na kweli amekuwa na muonekano ambao sasa hivi amazing. Yeah, amazing, yuko vizuri sasa hizi.
Anaonekana kweli Simba.
Nikamwambia wale watoto wa Kiethiopia wale watakukimbilia. Si unajua mzee wa kusimba, mzee wa kung'ata. Nikamwambia wale watoto wa Kiethiopia wale. Si unajua watoto wa Kiethiopia walivyokuwa wazuri. Watoto wa Kisomali Somali hivi. Hatari. Yeah.
Diamond hajawahi kukupuuza ushauri wako.
Mara nyingi huwezi kusema mtu hajawahi kukupuuza, lakini mara nyingi asilimia 90, 80, 70 mpaka 75 anasikiliza sana ushauri wangu.
Diamond amekuwa ni mwanamuziki pekee Tanzania anayefanya vizuri sana, lakini pia ni mwanamuziki ambaye amejaa usikivu mwingi sana. Unadhani inatokana na nini?
Usikivu unatokana na ukomavu na utayari wake, kwa sababu unapokuwa uko kwenye industry unafanya jambo fulani ama unafanya biashara yoyote, unapaswa kuwa msikivu kwa watu. No matter kwamba mtu anayekushauri anakushauri jambo jema au baya, kwanza mpe sikio.
Msikilize, kwa sababu hata kwenye yale mabaya anayozungumza yapo mazuri ambayo wewe utayaokota. Kwa hiyo hupaswi kumpuuza mtu. Kwa hiyo hongera kwake Diamond, ni mtu ambaye anasikiliza watu no matter what, kwamba sio kila ushauri anaosikiliza, lakini asilimia kubwa anasikiliza shauri za watu, na ndio maana unamuona amefika pale alipo na anazidi kusogea zaidi ya pale alipo na atafika mbali sana. Wengine kinachowakosti ni kutokusikiliza. As long as mtu anajua basi Mr. Pimbi mchekeshaji, anizidi hela, anizidi umaarufu, ananishauri mimi, kwa nini asijishauri yeye kwanza? Umeelewa? Sasa Mungu hayuko hivyo. Mungu ndo maana anakupa kipawa wewe uende ukawasaidie watu. Mungu anapompa mchungaji baraka, upako, ule upako usio ufanye kwake, aende akaufanye katika jamii. So Mungu anakupa akili ya kukaa na kwa ajili ya kuwa na ushauri mzuri au kuwa na mtazamo na mawazo mazuri. Hamaanishi ule yale mawazo na mtazamo mzuri utumie tu kwako, no. Sambaza katika jamii, watu, jamii inufaike kupitia thinking capacity yako.
Bwana, naona kuna comment hapa. Kuna mwanadada anaitwa Aisha anakwambia yeye yuko Mwanza Nyegezi, anakwambia hongera sana mwanamuziki Diamond Platnumz maarufu kama Simba Baba Lao, kwa sababu umekuja na muonekano mzuri kabisa, muonekano amazing, muonekano ambao unakutambulisha kwamba wewe ni msanii wa pekee Tanzania ambaye unafanya vizuri. Hiyo ni comment ya mwanadada kutoka pale Mwanza Nyegezi. Lakini kuna jamaa anaitwa Juma Idi anakwambia yeye yuko Dodoma sasa hivi, yupo shambani anang'oa mazao pale, anakwambia kwamba hongera sana mwanamuziki Diamond Platnumz kwa kuja na muonekano mpya, nimeupenda sana hizo nywele na unatarajia siku za karibu kwenda kupiga show huko nchi za wenzetu huko. Jamaa anakwambia yuko Dodoma. Lakini pia naona kuna jamaa anaitwa Johnny Abduli anakwambia yuko Dar es Salaam maeneo ya Chamanzi, anakwambia kwamba hongera sana Mr. Pimbi kwa kumshauri mwanamuziki Diamond Platnumz kwa kuja na muonekano wa kipekee zaidi. Bwana, hiyo ni pongezi bwana kutoka kwa shabiki wa Diamond Platnumz.
Nashukuru sana, nashukuru sana. Ukifanya kazi afu ikionekana afu watu wakisifia, unapata nguvu. Ya, kwa hiyo mimi nimepata nguvu na kuna mambo mengine mazuri makubwa yatakuja pia zaidi ya haya.
Unatumia uchawi kumshauri Diamond Platnumz kwa sababu watu wengi wanashindwa kumshauri Diamond Platnumz.
Hamna, sio uchawi, basi tu ushawishi.
Sababu kumshauri Diamond abadilishe zile nywele mchezo.
Sio mchezo, kwa sababu Diamond ni msanii mkubwa sana duniani, sio Afrika tu peke yake, duniani. So kupata fursa ya wewe kutupa neno lako, ushauri wako, afya akausikiliza, ni jambo kubwa sana.
Muonekano wa Diamond umeshauriwa na Mr. Pimbi.
Mr. Pimbi, kwa sababu wapo wakubwa zaidi yangu ambao wapo karibu yake, huenda wanamshauri hawawezi kuwasikiliza. Lakini ukiona mimi naweza kumshauri na akasikiliza, na nimemshauri vitu vingi sana. Ndio maana yeye mwenyewe ananipenda na ananisikiliza.
Mbona umshauri amrudie Tanasha Donna?
Hayo mahusiano ya mtu mimi siwezi kuyaingilia. Unajua huwezi kuingilia mahusiano ya mtu, huwezi kujua kwa nini waliachana. Hizi ni rumors ambazo sisi tunazisikia kwamba waliachana 1 2 3 4 5. Lakini mara nyingi unaweza ukasikia waliachana, mke alikuwa mpi nyumba, waliachana mke alikuwa labda mchafu, waliachana mwanamke alikuwa hivi na hivi. Kwa hiyo kuna sababu nyingi za kuachana mke na mume. Mimi sipaswi kuziingilia, ila akija mmoja wapo kuomba ushauri, pale ndo na nafasi ya kuingilia.
Au sio?
Yeah.
Bwana, shukrani sana Mr. Pimbi kwa kuwa moja ya vijana ambao wanamshauri Diamond Platnumz kwa ajili ya mionekano mbalimbali kwenye nywele zake bwana. Na Diamond bwana alikuwa amesuka, Harmonize alisuka, Rayvanny kasuka, Mbosso naye sasa hivi amesuka. Na ukiangalia mwanamuziki pekee ambaye anafanya vizuri kwenye game ya muziki wa Bongo Flava Tanzania ni Diamond Platnumz. Kwa hiyo lazima awe na muonekano wa kipekee ambao unamtambulisha yeye kama Simba baba lao wa muziki wa Bongo Flava Tanzania. Na mtazamaji pia hapo chini unaweza kudondosha comment yako, unauonaje muonekano wa Diamond Platnumz? Lakini pia unaweza uka like uka share ili mambo yaweze kwenda sawa. Na hii ni channel yako ya kijanja kabisa PTV Tanzania.
Hello, naitwa Leila, unaangalia PTV Tanzania. Usisahau kulike, kucomment pamoja na kusubscribe.
Enjoy.